Hi guys, thank you so much for tuning in. Asante sana kwa kutune in channel hii, kwa kuendelea kufuatilia hapa MSALIKE Media Online. Asante sana kwa wale wote ambao mpo na mimi tangu siku ya kwanza mpaka leo. Oh my God, naona tunaendelea kwenda, tunaenda, tunaenda. Nafurahia kwa sababu najua habari hizi zinafika kwa watu wengi, wanajifunza. Wale ambao walikuwa wanafikiria vitu vingine, wanafikiria vibaya, wanapata kuelewa kwenye akili yao kuwa kumbe ughaibuni ni sehemu salama, naweza nikaenda nikapata sehemu nzuri, nikafanya kazi kwa amani kabisa na nikatengeneza maisha yangu huko. Naomba endelee kufuatilia chaneli hii kwa sababu itakufundisha kila unachojiuliza kwenye kichwa chako kuhusu Mwarabu. Una maswali yoyote, comment hapo chini. Kuhusiana na kazi na nini na mambo yote, comment hapo chini. Wala wanaouliza tutakupataje dada, namba yako ya simu, namba siwezi kuweka hapa kwa sababu unajua kwenye mtandao mtu anaweza akachukua namba akaitumia vingine. We nifuate tu pale Instagram, unaona, nifuate pale, andika Rose Msalike utanipata. Nenda kwenye Facebook Jemima Msalike utanipata. Baada ya hapo utaniuliza vile vyote ambavyo nataka, vile vya ndani vyote ambavyo nataka ufahamu, unataka unijue zaidi, unataka upate namba yangu ya simu, ujue unapataje kazi, unapataje, watu wanaishije huko, una ndugu yako yoyote ana changamoto kwenye hizi nchi za ughaibuni, nione hapa, nitakwambia wapi uende, nini ufanye ili ndugu yako aweze kusaidika. Changamoto ni popote, hata hapa nyumbani pana changamoto pia. Kwa hiyo tusishangae unapoona watu huko wanasema wana changamoto, na hasa unapokuwa ugenini, changamoto lazima upate. Kwa hiyo mseme, oh jamani, akienda huko mtu anakuwa nani? No, mbona hata hapa nyumbani tunasikia changamoto nyingi tu, watu wana hivi na hivi wanapitia changamoto, kuna mtu kauawa sijui nani, mambo ni mengi. Kwa hiyo acheni kutishana, kuna sehemu kupo salama, yaani unajua kupo salama. Watu wamejenga nyumba kupitia huko, wamesomesha watoto wao kupitia nchi hizo, wamenunua viwanja vyao huko. Yaani miezi inayofuata huko mbeleni kidogo nitaanza kuwaletea watu hapa ambao watatupa ushuhuda kupitia hizo sehemu walifanya kitu gani, na wewe utajifunza ambayo ulikuwa unasema unajua kuna hichi na hichi na nini na nini, utapata majibu. Leo nataka niwaambie wale wote ambao wananiuliza maswali, dada, nipo huku sijui pesa natuma kwa njia gani, nipo huku sijui pesa zangu nahifadhi vipi, nipo huku sielewi itakuwaje, je, pesa zangu nizihifadhi nitume nyumbani au nifanye vipi? Naomba tu nikuambie direct kabisa jinsi ya kufanya. Unajua dunia leo imekuwa kiganjani. Ninaposema kiganjani, nadhani unaelewa zaidi. Mambo mengi yamekuwa ni kwenye simu. Wapo watu ambao watumaji wa pesa kupitia njia ya mtandao wa simu, yani ukitaka kutuma pesa kwa ndugu yako atazipata kupitia kwenye simu tu. Wewe uliza hapo chini, weka comment yako ambayo unataka kutuma pesa, unataka utume wapi, nikupe namba ya watu ambao wanatuma, uweze kutuma kupitia kwenye hiyo nchi ambayo upo, alafu unawapa namba za simu za kule kwenye nchi yako, iwe ni Tanzania. Baada ya hapo wao watamtumia pesa ndugu yako. Unawapa namba ya simu na majina aliyosajili yule mtu, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Kwa dakika 5 tu au 10 kashapata pesa yake. Kwa hiyo unakuta sasa hivi unaweza kukuta mtu anakuambia ndugu yako, unajua mdogo wangu, dada yangu, mamangu, niko hapa hatujala na nini na nini, unaambia subiri hapo hapo, ndani ya dakika 10 kwenye simu yako utapokea pesa. Ndio anatoa, mnachukua chakula mnakula. Uzuri wa ughaibuni jamani, pesa yake ina power, asikwambie mtu. Special pesa ya Omani. Unajua pesa ya Omani riali mbili, riali mbili mbili kama mbili ni shilingi 12,000 ya Tanzania. Kwa hiyo hebu fikiria, hiyo riali mbili ni kama shilingi 2,000 tu kwenye simu. Mtu anaweza akaweka vocha na akampigia simu akaongea mambo vipi na nini na nini, ikawa imeishia hapo. Lakini leo hii inakutatulia tatizo wewe ambaye upo Tanzania, unamwambia mtu aliyoko kule, bwana, unajua hapa hatujala, naomba nitumie riali 2 tu au riali 3. Akitumia riali 3 hizo ana 16,000 huko kama 10 na ngapi hivi, anaingia dukani ananunua mboga pale, ananunua unga, ananunua nini, maisha yanaenda. Kwa hiyo jamani, msiogope. Oh, mimi sitaki kwenda Uarabuni kwa sababu kuna hichi na hichi. Utatatua matatizo yako ya ndugu zako madogo madogo haya yote, na utasevu pesa yako, utatengeneza mambo yako mengine. Acheni kuogopa. Thank you so much kwa wale wote ambao mnanifuatilia hapa kila siku, mmekuwa mkiuliza maswali, dada, kuna 1 2 3. Una maswali yoyote, comment hapo chini. Una kitu chochote unataka kujua kuhusu ughaibuni, tafadhali usisite. Video hii mpe na mtu mwingine aendelee kujifunza.